Vile vitu vinakukula viondoke. Kwa nini uliwe na wewe si wakuliwa?
Amen.
Wakuliwa walimezwa na samaki, ni alikuwa akina Yona, lakini walitapikwa. Kwa hiyo hata kama wewe umemezwa, tapikwa. Watoto wamemezwa, watapikwa. Biashara zako zimemezwa, zitapikwe. Mume alimezwa, atapikwe. Bibi amemezwa, atapikwe. Na kama ni magonjwa yamekumeza, ya kutapike. Hatutaishi hapa na mateso, hatukuitiwa mateso. Aliyeteswa ni Yesu na aliteswa kwa ajili yako.
Amen.
Kwa hivyo ni sisi tufuate kanuni, ile kanuni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule binti alikuwa amekaa ameenda wapi? Anasikiza neno, anasikia. Haya, ndio hivyo. Mbegu ikaanguka kwa mawe, haikuota, ni kama hiyo. Mbegu ingine ikaanguka katikati ya miba, haikuota, ni kama hiyo. Hakuna kitu kinachosaidia maisha ya mwanadamu kama neno la Mungu.
Amen.
Maombi ni kama kunyunyizia bolea neno la Mungu, lakini neno likae ndani yako, ile neno ndio litakusaidia. Maombi yangu yatakuvusha mto, lakini huko mbele utaendelea mwenyewe na neno na maombi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kumalizia kwa Zaburi mstari wa kwanza, Zaburi mlango wa kwanza mstari wa 6. Nataka kumalizia hapo.
Zaburi mlango wa kwanza mstari wa 6 unasema hivi: kwa kuwa Bwana anaijua njia ya mwenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea.
Bali njia ya wasio haki Yes.
Potea.
Kwa hivyo wewe si kama si mwenye haki, Mungu hakujui. Kama utendi yale yaliyo ya Mungu, Mungu hakujui. Tutaomba, tutapiga ngoma, tutapiga sijui kayamba, tutapiga sijui nini, tutaweka mic, tutaweka volume ya juu, tukemee pepo, lakini kumbe Mungu hakujui, kwa sababu wewe hautendi haki, wewe unatenda maovu. Tukikwambia pia uokoke, hutaki. Wewe unataka ushike huku na huku, njia mbili zikamshinda nani? Fisi. Sasa wewe unataka kuwa fisi? Si ukuwe mwanadamu. Kuwa mwanadamu na ushike njia moja ndio upate kusaidika. Bwana Yesu asifiwe. Shida ingine ambayo nataka kumalizia nayo kuonyesha kwamba kuna madhabahu yanayoandama familia ni wakati watu wanapofikia kujifungua, unakuta unajifungua kwa upasuaji, na unakuta karibu familia yote wote wameangukia hiyo. Wewe angalia, kadri technology inapoendelea kuongezeka ya mwanadamu, the same thing, I mean the same time ndio magonjwa yalizidi kuongezeka, na ndio operations za upasuaji kama unaenda kuzaa pia zimeongezeka. Mbona kitambo vitu hivi havikuwa? Wamama mlio hapa mmeishi miaka mingi, shemegi, kitambo watu walikuwa wakienda kupasuliwa? Hawakuwa. Walikuwa tu wanajifungua na mambo yanaisha. Lakini saa hii teknoloji imeongezeka, maovu yamezidi, magonjwa yamezidi, kwa sababu adui ako mbioni, na njia ya kwenda kuzimu ni pana na ya kwenda uzimani. So anapigana hata kwa kila kitu ambacho ni baraka kwako, anataka utoe machozi. Watoto ni baraka. Kwa nini upasuliwe ukienda kujifungua? Adui anapambana, anasema ni sawa, nitaachilia mtoto huyu atoke na aishi, lakini nawenda kuacha na alama. Vita si kawaida, ni vita. Kwa hivyo tuombe sana. Kama ulipata mtoto kwa njia hiyo, iwe ni ya mwisho.
Wale wengine wakuje kwa njia ya sawa. Kwa nini? Tumekaa kwa huo mlima, tumezunguka muda wa kutosha. Sasa tuondoke, tuingie kwa kiwango chengine. Amen. Kama umeteseka na ugonjwa wa presha, imetosha. Kama umepigiwa masimu na kupewa ripoti kila saa za kuumiza mpaka umekuwa mgonjwa, wewe umemea ulcers, hiyo iishe, na hizo ripoti zikija zianze kuja nzuri. Kwanza wazaliwa wa kwanza kwa familia wako na wakati mgumu, hao ndio wa kuombea sana. Kwenu wewe ndio baba, ndio kila kitu, especially mama hayuko ama baba aliondoka akatangulia, wewe ndio umebaki. Kila simu inayotoka chini ya jua, kitu kimefanyika kwa boma, ni wewe upigiwe simu na upeane jawabu, na usiseme umeishiwa, umetoka kukalia kikao jana, umetoka saa hii wainuka, hata ndio unakunywa maji, unapigiwa simu ingine kama Ayubu. Mungu akupatie hekima na akupatie nguvu isiyokuwa ya kawaida, ili ukawasaidie au wanaohitaji msaada wako, ili kupitia kwako na kupitia wewe kuwasaidia wakapate kumtafuta huyu Mungu unayemwabudu, wakapate kutamani Yesu hata wao waokoke. Matendo yako, wacha matendo yako yabadilishe wanadamu, wacha kuimba kwako kubadilishe mwanadamu, kuongea kwako, hata vile unavyotembea, mavazi unaovaa, wacha watu watamani, hata uwapeleke kwa huyo fundi, ukainua huyo fundi na huyo fundi naye akumbuke alete fungu la kumi. Ni sawa? Mimi sijui nilikutana na nani. Kuna mtu tulikutana, sijui ni wapi, sijui ni mhubiri, sijui ni hawa politicians. Ananiambia nataka nikutafute unipeleke kwa ule huyo fundi wako mwenye anakushoneanga nguo. Nikamwambia nitafute. Kwa nini? Ni vizuri kila wakati kuwa smart, na usiwe smart alafu masaa mengine unacheza chini ya maji. Unaelewa hii mambo ya kucheza chini ya maji? Unasikia geti inagongwa, unakimbia bedroom. Kwa nini ulikuwa unacheza chini ya maji? Ni sawa, kuna ile inaitwa neema, unaweza kuwa na neema fulani hapo, lakini kama mhuduma kila wakati kuwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakujanga wanapita na gate, especially kama mtu analeta mtu kuombewa. Mimi kuishainitokezea siku moja, najivutavuta hadi naenda kufungua gate, wakati nilikuwa peke yangu, mama ako kazini, watoto wote hakuna. Sisi tunangojea, ilikuwa yuko, si ile usiku ilikuwa iko, wamekuja tuongojea tuwafungulie gate, wao washapita, wamekuja tena wamefungua mlango, wanapiga kelele, wanauliza pastor ako wapi? Kama ambaye pastor ni Mungu, wanasema anakufa, kwa hivyo mimi ndio nimfufue. Na saa hiyo kameletwa, hakana nguo, kamevalishwa tu zile za kuzuia ili isipite, kameletwa. Mama naye amekuja na zile zini za kulala mbio, ndio hao wamempa mke wangu. Nikamwambia mke wangu, hebu waregeshee washike wao, watajuaje kwa kuna imani wa ukiushika wewe, akipona atasema ni vile alishikwa na mama wa mchungaji. Nikamwambia waregeshee mtoto wao washike. Wakawa wanatetemeka, wanasema hatuwezi kushika. Nitawaambia mtetemeke hivyo hivyo na yeye mkiwa mmeshikilia. Mbona mmeweza kumtoa huko mkamleta? Mtetemeke, akipita katikati ya mikono apite. Na tukaomba hapo hapo, maombi ya ghafla ndio naambiwa uwe tayari. Niambie kama ningekuwa tumekasirika tumekosana na mke wangu, kama haya maombi yangesikika, tungechekelewa hapo, alafu gari ito hapo ya polisi ibebe maiti ipeleke, alafu waseme tulipeleka kwa pastor ambaye badala ya kuombea aishi aliomba ameshakufa. Lakini Mungu akaonekana, mtoto akarudi akafufuka, na akapewa maziwa akakunywa na akanyonyeshwa. Hivi leo huyo mtoto ni mtoto mkubwa, nafikiri anatoshana na Susan, ako sehemu sijui ni Eldoret, anasoma.